Iran imelifanyia majaribio kombora lake hatari la kupambana na meli za kivita lenye umbali wa kilomita 1000 na lenye uwezo wa kufikia meli za jeshi la wanamaji la Marekani katika ghuba ya Uajemi na bahari ya Oman, TV ya serikali iliripoti siku ya Jumamosi. Hii ni Ghadir Dash 380 ambayo ina uwezo wa kuruka zaidi ya kilomita 1000 na ina uwezo wa kuzuia msongamano, alisema Jenerali Alireza Tangsiri, mkuu wa jeshi la wanamaji la walinzi wa mapinduzi, katika ripoti iliyoonyesha kituo cha makombora cha chini ya ardhi katika pwani ya kusini mwa Iran. Ripoti hiyo haikufafanua juu ya vichwa vya vita ambavyo kombora linaweza kubeba wala wakati wa jaribio. Tangsiri alisema kituo hicho ni sehemu moja tu ya mifumo ya makombora ya walinzi, akiongeza kuwa makombora yanaweza kuunda hali ya kuwafanya zielekee kuzimu meli za kivita za maadui. Ripoti imesema silaha hiyo mpya ilikuwa kombora la kisasa bila kufafanua ambalo linaweza kurushwa kutoka katika kituo cha chini ya ardhi. Kombora hilo lilirushwa kutoka katikati mwa Iran hadi katika bahari ya Oman, ilisema taarifa. Urusi, Iran zimekuwa na historia ya matatizo licha ya muungano wao wa sasa, lakini pia muungano huu wakati huu umekuwa muungano wa faida kwa pande zote mbili, wakati ambapo wameanza kuuziana silaha na wakati ambapo tayari wameshaamua kuungana kijeshi zaidi. Taarifa ilisema kuwa kombora hilo linaweza kutayarishwa na kurushwa na mfanyakazi mmoja tu kwa chini ya dakika 5. Tangu mwaka 2011, Iran ilitangaza mara kwa mara uzinduzi wa mitambo ya makombora ya chini chini pamoja na majaribio ya makombora, na imejivunia vifaa vya chini ya ardhi kote nchini na kando ya pwani ya kusini karibu na eneo la Hormuz. Iran inadai kuwa na makombora yanayoweza kusafiri zaidi ya kilomita 2000 hadi 5000 na kuyaweka maeneo mengi ya Mashariki ya Kati ikiwa ni pamoja na Israel ndani ya masafa yake. Lakini je, mfumo wa kupambana na kombora wa THAAD uliotolewa na Marekani unaweza kuzuia kombora hili? Taarifa ambazo wamezitoa ni kwamba kwa sababu wamedai kwamba kombora hili lina uwezo wa kuruka kilomita 1000, lakini pia lina uwezo wa kuruka zaidi ya hapo, lina uwezo wa kuhakikisha linaweza kufanya mashambulizi na kushindwa kudunguliwa na ulinzi wa THAAD. Mnamo 2024 na wakati wa vita vya Israel na Hamas huko Gaza na Hezbollah, Iran ilirusha mamia ya makombora huko Israel katika safu mbili tofauti, na mnamo Aprili na Oktoba Israel ilisema ilizuia baadhi ya makombora. Kufuatia vita vya miaka 8 vya umwagaji damu vya Iraq dhidi ya Iran, wakati nchi zote mbili zilirusha makombora katika miji, Iran iliendelea na mpango wake wa makombora ya balistiki kama kikwazo, hasa kama vikwazo vya silaha vya Umoja wa Mataifa vinaizuia kununua mifumo ya teknolojia ya juu ya silaha. Vichuguu vya chini ya ardhi husaidia kulinda silaha hizo, ikiwa ni pamoja na makombora ya mafuta ya kioevu ambayo yanaweza kuwashwa kwa muda mfupi tu. Marekani na washirika wake wa Magharibi wanaona mpango wa makombora wa Iran kama ni tishio pamoja na mpango wa nyuklia wa nchi hiyo. Hata hivyo, mamlaka nchini Iran zinaamini zina makombora yenye uwezo wa kuweza kuifikia nchi yoyote katika ulimwengu na kwamba bado hawajayaingiza katika majaribio na huenda katika siku zijazo wakayafanyia majaribio kutokana na matishio mengi ambayo yanatokea kati yao na nchi za Magharibi zikiongozwa na Marekani, lakini pia na Israel. Endelea kuwa nasi wakati wote, lakini usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Naitwa Adam Hussein.